Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena, nimekuja tena kwa mara nyingine na waleteni funzo lingine jinsi ya kupiga major scale, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani sana kujifunza kupiga solo guitar, ila wanakuwa hawajui waanzie wapi, wanakuwa wanamuona mtu mwingine tu akishika gitaa tu anapiga piga tu, afu ajua mimi nitaanzia wapi. Sema kila kitu kina mwanzo, afu unapoanzia chini ndo unakuwa. Kitu cha kwanza nitakiwa kufanya kwanza, lazima ujifunze major scale. Major scale ni nini? Sema sitaingia sana katika maelezo ya kujua major scale kwa sababu unapokunaanza ni vizuri kwanza uanze kwanza kujifunza jinsi ya kuipiga, alafu baadaye ndo nitakuletea maelezo zaidi. Sema kuifanya iwe simple, kitu cha kwanza nitaka kufundisha kwanza ni kwanza ujue kwamba uhesabu kwanza kujua. Unaona vidude hapa mmeshuka kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba hadi kuendelea juu. Kwa hiyo hapo kutoka hapa hadi hapa inaitwa fret. Na kuja fret ya kwanza, fret ya pili, fret ya tatu, fret ya nne, fret ya tano, ya sita, ya saba hadi kwenda juu. Na kumbuka ukiwa unahesabu nyuzi unaanza ya chini, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya sita. Unaona? Kwa hiyo na vile vile vidole unakuwa unahesabu kidole cha kwanza hiki, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne. Wakati hiki hapa hiki kidole gumba kinakuwa kimeshikilia kwa nyuma. Kwa hiyo sasa major scale katika watu wanaoimba inajulikana kama vile watu wengi wanajua ukisema do re mi fa sol la ti do, hiyo hapo ndio major scale. Na katika kuipiga siku zote ukitaka kuipiga lazima uanze na kidole hiki hapa, kidole cha pili kama tulivyosema. Na nataka tupige C major scale. Tuipige katika C. Na tukiipiga katika C lazima tuhesabu fret ya kwanza, fret ya pili, fret ya tatu kuanzia nyuzi ya tano ambayo ni moja, mbili, ambayo ni moja, mbili, tatu, nne, tano, fret ya tatu. Ila kwa tunakuwa tunaanza na kidole cha pili. Siku zote ukipiga major scale unakuanza na kidole cha pili. Kwa hiyo tutaweka kidole cha pili chini kwenye fret ya tatu nyuzi ya tano. Alafu tunaruka fret moja, tunakuja tunatumia kidole cha nne kwenye fret ya tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tuko bado katika nyuzi ya tano. Kwa tuna kidole cha pili fret ya tatu, kidole cha nne fret ya tano. Alafu tukija kwenye nyuzi ya nne, tunashuka chini kwenye nyuzi ya nne ambayo ni, alafu tunashuka kwenye nyuzi ya nne. Nyuzi ya nne tunashika kidole cha kwanza kinashika kwenye fret ya pili. Alafu kidole cha pili kinashika kwenye fret ya tatu, alafu kidole cha nne kinaenda kwenye fret ya tano vile vile. Kwa hiyo inakuwa tunaenda alafu tunashuka tena chini kwenye nyuzi ya tatu fret ya pili. Alafu tunatumia kidole cha kwanza ndio kinashika fret ya pili. Alafu tunaruka tunakuja kwenye fret ya nne kidole cha tatu. Alafu tunakuja tena tunashika kidole cha nne, kidole cha tatu fret ya nne. Alafu tunakuja kidole cha nne fret ya tano. Kwenye nyuzi ya tatu tunaanza na kidole cha kwanza fret ya pili. Alafu tunakuja kidole cha tatu fret ya nne. Alafu tunakuja kidole cha nne fret ya tano. Naanza tena kidole cha kwanza, kidole cha tukianza juu katika fret ya tatu. Narudia tena tunaanza kidole cha pili fret ya tatu. Tunakuja kidole cha nne fret ya tano. Tunashuka chini kwenye nyuzi ya nne, tunaanza na kidole cha kwanza fret ya pili. Tunakuja na kidole cha pili fret ya tatu. Tunakuja na kidole cha nne fret ya tano. Tunashuka chini tena kwenye nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya tatu. Tunaanza na kidole cha kwanza fret ya pili. Tunakuja na kidole cha tatu fret ya ngapi? Ya nne. Tunakuja na kidole cha nne fret ya tano. Kwa tunakuwa tunaenda do re mi fa sol la ti do. Vivyo unarudi chini do ti la so fa mi re do.
Cha muhimu tena unakuwa sasa unakuwa unaanza kufanya mazoezi hapa, ndio C major scale. Kwa sasa hivi usifikirie vitu vingine, yani tu fikiria vidole vifuate wepesi wa kuweza kuipiga. Na kitu kingine ukiwa unafanya mazoezi usiharakishe. Labda unaweza ukajipa tu tempo inaenda na ambayo inaenda taratibu taratibu, kwa unaenda alafu narudi chini. Kuhusu mkono wa kulia usiwaze sana, unaweza kutumia kidole chochote. Sema sasa hivi unaweza kutumia hata kidole gumba tu, yani katika. Kwa hiyo unavo na kitu kingine vidole, vitu vingine na nyingine ambayo ningekwambia vidole usivipandishe sana juu. Ukiwa unapiga kama hivi usitoe vidole afu karudi, sijui ukafanya hivyo afu karudi. Yani hakikisha kwamba jaribu unavyoweza vidole vibaki chini kama hivi. Yani hakikisha kwamba kidole unaona hapa fret ya kwanza, fanya zoezi hili. Hapa acha kidole cha kwanza kilale chini kwenye fret ya pili, alafu kidole cha pili kilale chini kwenye fret ya tatu, alafu kidole cha tatu kilale chini tena kwenye fret ya nne, alafu kidole cha nne kilale chini kwenye fret ya tano. Yani fanya mazoezi hivi. Alafu kianza kupiga, acha vidole viwe kama kidogo viko chini, yani ndio tunaanza kwenye fret ya tatu kidole cha pili. Kwa hiyo nimejaribu vidole nisivipandishe sana, yani kufanya hakikisha kwamba vidole vinabaki chini yani. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Unaweza ukatumia namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na ni sawasawa na moja, afu unashuka unarudi kwa nyuma tena. Kitu kingine ambacho nataka kusema katika mziki huwa tunatumia tu herufi saba ambayo ni A, B, C, D, E, F na G, alafu narudi chini. Kwa hiyo hapo ukianza kwenye C, kama tuko kwenye C, yani ile pale ndo cycle ya herufi hizo hapo, unakuwa unaanza C, D, E, F, G, A, B, C, unarudi kwenye C tena. C, B, kutoka kwenye B unarudi kwenye B unarudi kwenye A, G, F, E, alafu unakuja D, C. Kwa hiyo hapo ndio major scale. Hii hapo ukishaijua, kwa hiyo unavyoanza kuijua ndo unaanza sasa, uanze taratibu, na vile vile unavyoenda ubaki katika nani timing ambayo ndio ile ile, usiende yani kama umeenda da, da, yani kila note unaipiga acha ibaki katika mahesabu yale yale. Kama unaenda pole pole na kunaenda na vile vile unavyofanya mazoezi kwa haraka labda yeah. Kwa hiyo hapa hii hapo ukishaijua katika sehemu moja, basi baadaye ndio utakuwa unaweza hata ukaja hapo, yani unatumia vile vile vidole vinavyoenda, ni vile vile, ni shape ile ile, shape ubadilisha, yani mfumo wa vidole unavyoenda unakuwa ubadiliki, unabaki vile vile, inatofautiana utakapoipiga tu. Kwa hiyo Ukishakuwa mwepesi ndio nitakupa funzo nyingine kwamba utaitumia vipi. Kwa sasa hivi usifikiri kwamba utaitumia vipi, haisikika. Sasa hivi hatutengenezi muziki. Sasa hivi tunafanya tu vidole vizoee major scale na uijue kwamba inaenda vipi. Afu baadaye sasa ndo nitakuonyesha jinsi ambayo unaweza ukaifanyia mazoezi. Kwa hiyo hapa ndo major scale. Kama unataka kujifunza kupiga solo guitar, hakikisha kwamba yapo unaifanyia mazoezi na unaijua na imekaa katika vidole. Usianze kwa haraka, sema anza taratibu na uzidi kukua ufikie kiwango ambacho ujue afadhali unaweza kwenda tai. Alafu hapo kishajua basi kuna vitu vingi vitafunguka sana katika kupiga gitaa. Kuna vitu vingi kama unavyopiga chords zile pale zinatoka katika hii major. Vitu vingi unavyoviona tunafanya hapa ndio foundation ya muziki. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashukuru sana, zidi kusubscribe, msisahau kusubscribe, msisahau ku comment kwa chini kama kuna wazo lolote. Liacha hapo chini basi nitakujibu na nitakuleteni kila wiki leseni ambayo itawasaidieni jinsi ya kupiga gitaa na kukua kwa uharaka zaidi. Nashukuruni sana, narudia tena subscribe ili mzidi kunipa moyo na mimi nizidi tunajua kufanya video nyingi zaidi kwa wingi. Fanya mazoezi, piga mazoezi kwa sana, hakuna kitu kinachoshindikana. Kila mtu unayemuona anafanya vizuri alianzia sehemu, alikuwa na matatizo yake, sema katika kupush mtu nafika mbali. Asanteni.